Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza bwana kuposti hapa video baada ya kuwa ameposti picha na kusema kwamba katika ishu ya kuvaa yeye bwana ni amezaliwa nayo. Anasema sanaa ya kuvaa sio kila mtu anaiweza, lakini mimi nimezaliwa nayo. Hizo zilikuwa ni picha. Sasa ameposti hapa video kuonesha jinsi ambavyo huyu mrembo bwana ni hatari. Kama huyu hapa anasema Hamisa watesi wake wakinyanyua tu mgongo anapiga kichwa. Huyu akaja akasema yani hawapumui hadi wakufe kabisa pale pale kwenye mshono, yani wanapitia magumu sana shwa. Huyu akaja akasema alafu eti mtu anapata nguvu za kumfananisha Hamisa na Zailisa. Kweli kweli kabisa, Hamisa ni habari nyingine bwana. Akubalini tu kwamba hakuna kama Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba ukikutana na huyo mtu piga mikofi hadi kichwa, Kristo setting. Huyu akaja akasema mimi nikikuta hiyo message mpaka Marwan ya waga yanapanda ni kwa hasira. Huyu akaja akasema kwamba here for the look, kwa sababu kwamba Hamisa ni kama koo, kwamba Hamisa ni kama koo tu, lisipopitisha chakula linapitisha maji. Huyu akaja akasema yani mpaka hewa inapita. Huyu akaja akasema pole sana kwa kazi mai wangu Hamisa, Mungu wako anakupenda sana, muonekano wako tu ni uzinduzi mwingine kabisa. Huyu akaja akasema muonekano wako tu ni uzinduzi, amerudia comment. Hamisa wewe ni kiboko yao. Aisee Hamisa mtu wa watu, kwamba mtu wa watu, mtu mmoja kasoma meseji 10. Huyu akaja akasema mrembo kama kawaida, tukio limekuwa na radha yako kabisa. Huyu akaja akasema kwamba umeuvaa usiku kwa umahiri kama malkia aliyezaliwa kwa miale ya mvuto. Huyu akaja akasema mama kawaburuza na kupenda sana Hamisa. Still photos please. Anasema kiukweli mimi na upenda sana mwonekano wako. God's favor. Uzinduzi huu umefungwa kwa heshima na hadhi ulioileta kwa uwepo wako. The one and only Hamisa Mobetto kwa emoji za makopa.